الذي يضحى حزينا على زلاته.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kitabu tunachokieleza kila leo ambacho tukisoma hapa ni kitabu cha al-Imam al-Bukhari rahmatullahi alayhi. Imam Bukhari kitabu hiki amekiita Al-Adab al-Mufrad. Leo tupo katika hadithi ya 18, mlango wa babu ya barru walidayhi ma lam yakun ma'siya, kuwatendea wema wazazi na kuwatii ma lam yakun ma'siya, madamu haja kuamrisha katika maasiya. Mlango huu tuliuanza katika wiki iliyopita na tukasema ndani yake Imamu al-Bukhari ametuandikia hadithi tatu. Tukaanza hadithi ya kwanza iliyopo katika mlango huu, hadithi iliyopokewa na Abi Darda radhiyallahu anhu, sahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abi Darda akasema kwamba ausani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bitis'in, alinihusia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mambo tisa. Haya mambo tisa wiki jana tuliyataja manne, yamebaki mangapi? Matano. Mambo tisa aliohusiwa nao Abi Darda. Hadithi hii tulianza wiki jana tukayataja manne, yatabado mangapi? Matano. Mambo tisa. La kwanza kabisa katika wasia wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, la tushrik billahi shay'an wa in qutti'ta au hurriqta, simshirikishe Mwenyezi Mungu. La pili, wala tatrukanna as-salata al-maktubata mutaammidan, wala usiache swala za faradhi kwa kukusudia. Wasia wa tatu, wala tashrabanna al-khamra, wala usinywe nini? Pombe, uraibu. Fa innaha miftahu kulli sharri, kutumia uraibu umejipa ufunguo wa shari zote. Tukaeleza wiki jana. Jambo la nne au wasia wa nne, wa ati' walidayka wa in amaraka an takhruja min dunyaka fakhruj lahuma. Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ati' walidayka. Katika wasia huu Mtume atuhusia tuwatii wazazi wetu. Wa in amaraka an takhruja min dunyaka, hataki kuamrisha ufanye jambo ambalo utadhurika wewe katika dunia yako, basi fakhruj lahuma, wacha udhurike na upande wa dunia, kwa sababu ya kuwatii nani? Wazazi wako. Ulama wanasherehesha hadithi hiyo akisema, lao babako atakwambia nipe mali kiasi ambacho kwamba wewe katika mali yale wayahitajia, ama una haja nao, ama una muhimu nao, basi ule umuhimu wako uache, babako ndo ametaka au mamako, mpe nani? Mpe mamako. Hapo utakuwa umejikalifisha katika dunia yako, katika milki unazimiliki. Lakini kumbuka kwamba katika mafunzo ya Uislamu, yule bwana alikwenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akalilia kuhusu mali yake, kuhusu vitu vyake juu ya mzazi wake. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia nini? Anta wa maluka li abika, wewe na kila unachokimiliki si chako, zote ni za nani? Ni za babako.
Na ndiyo maana ya hadithi hii. Ikiwa jambo lolote linahusiana na dunia, hata kama wewe utakuingia katika hasara, lakini kwa sababu ya mzazi wako, mtii nani? Mtii mzazi wako. Mathalan, wataka kusafiri, waenda Dubai, waenda India, waenda China, kwa sababu ya nini? Ya biashara. Na unajua sasa ni msimu wa nini? Wa biashara. Mzazi wako akakupa kazi ambayo zile kazi alizokupa mzazi wako lao utazifanya, kipindi cha kwenda safari ile kwako kitakuwa kimeharibika, hukupata kwenda safari kama hiyo. Hufai kufanya kuendeleza safari yako kabla hujamkamilishia nani? Mzazi. Dhurika wewe kwanza katika mambo yako, lakini mambo ya mzee wako na babako na mamako yakae sawa. Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, wa in amaraka, hata kama baba mama atakuamrisha wewe, antakhruja min dunyaka, upate dhiki na upate tabu, utoke katika mafanikio au na mipangilio yako ya kidunia, bas fakhruj lahuma, acha yako fanya yake. Tayib, wasia wa tano, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhusia, wala tunazi'anna ulati al-amri, wala msishindane na viongozi. Mambo yaliyoko leo katika nchi yetu haya au katika ulimwengu wetu kwa jumla. Uislamu, Bwana Mtume ametuhusia kwamba wala tunazi'anna an ulati al-amri, usishindane na ulatul amri. Ulatul amri tukisema kwa lugha ya kufahamika ni viongozi wale tunaowajua, tuliowachagua katika siasa mathalan, ambao kuna gavana, kuna rais, kuna MC, kuna MCA, alafu wote wale tuliowachagua wale, usishindane na wao. Wala tunazi'anna ulatul amri. Wa in ra'aita annaka anta, tumeasema katika wasia, hata ukajiona wewe uko kwenye haki. Wa in ra'aita annaka anta, kwamba wewe uko kwenye haki, usifanye ushindani. Kilichokatazwa hapa ni nini? Ushindani. Al-Imam An-Nawawi katika kueleza maneno haya katika hadithi hii asema kwamba la tunazi'u ulatul umur, msishindane na ulatul umur, wala tumarihim, wala msijadiliane mkafanya mijadala na wao kubishana. Muislamu katika kawaidi za kisheria hufai kushindana na viongozi. Wewe utashindana vipi na kiongozi? Ina maana ukivunja heshima ya ule kiongozi kwa ushindani, basi ni maana mambo mingi yatafanyaje? Yataharibika. Usalama utaondoka, uaminifu utapotea, kutakuwa na mivurugo mingi sana. Wala tattahimu wala tumarihim, wala msijadiliane na wao kwa ubishi, kushindana. Al-Imam An-Nawawi asema la tatu, asema wala tattahimuhum, wala msiwatuhumu. Hufai kumtuhumu waliyul amri wako, kiongozi wako, usimtuhumu. Maanake ile tuhuma ni dhanna unaoweka katika moyo wako, hujui ni kweli ama ni urongo. Dhanna imekatazwa kila mahali. Tumekatazwa sisi kufanya nini? Kudhania. Wala tattahimuhum, wala usiwatuhumu viongozi wako. Wala tataaradhu alaihim. Al-Imam An-Nawawi asema wala msiwaingilie, yani kuingilia katika mamlaka yao, kuingilia katika utendakazi wao, usiingilie. Wala tataaradhu alaihim illa an tarau minhum munkaran muhaqqaqa. Sasa Imam Nawawi asema hufai kuyafanya haya mambo manne illa an tarau minhum munkaran muhaqqaqa, isipokuwa tukiona kwa viongozi wetu kuna munkar tena muhaqqaqa, uliohakikishwa uko wazi. Kiongozi hufanya munkar umehakikishwa ni yeye, ufisadi, dhulma, yani amefanya mambo maovu, tena umehakikishwa kwamba ni hakika ni yeye ndo amefanya munkaran muhaqqaqa.
Asema al-Imamu Nawawi, fa idha raaitum dhalika, mtakapoliona hilo kwa viongozi wenu, basi taalamunahu min qawaidi lislam, mnajua katika qawaidi lislam kunasemwa nini? Man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadi, hizo ndo qawaidi lislam. Fa in lam yastati fabilisani, tumia ulimi, mwambie yule kiongozi. Fa in lam yastati fabikalbi, chukia. Wadhalika adhafu liman. Hizi ndo qawaidi lislam. Kiongozi yoyote utakapokuwa wewe umejitoa wazi wazi katika munkar wa hakika unaonekana, basi kaida ya Kiislamu ni hiyo. Unafaa uambiwe, unafaa ukanywe, unafaa uelezwe. Kwani ni nani usokakanywe ikiwa alifahamishwa na akaelezwa Sayyidina Umar katika uongozi wake, tena ala al-mimbar. Sayyidina Umar yuko juu ya mimbar anatoa khutba, anasema kuanzia leo sitatoa tena ruksa mwanamke kupewa mahari zaidi ya 400 dirham. Hakuna ruksa hiyo, kwamba mahari yalikuwa tayari yamepandishwa. Watu wa Madina wachukua pesa nyingi sana kwa watoto wao, wakati ndoa zinapooa Waislamu mahari imekuwa ni kitu kikubwa sana. Tayari mahari yamepandishwa, imekuwa wanawake ni ghali kuoa. Sayyidina Umar akakasirika kwenye mimbar ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema sitaki kusikia mwanamke yeyote katika khilafa hii yangu ameolewa kwa zaidi ya dinari 400 dirham, zaidi ya dinari 400. Sayyidina Umar akatoa khutba. Alipomaliza khutba akitoka, mwanamke mtu mzima akamwambia, ya Umar taal, ya amiri almu'minina njoo, e amiri almu'minina njoo, ayutina Allah wa yamnauna Umar. Bila maneno, Mungu anatupa, Umar anatuziwia. Ayutina Allah wa yamnauna Umar, Mungu anatupatia sisi wanawake, wewe Umar anatuziwia. Akaisoma ile aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintara, ukampa mmoja katika wanawake utakaowaoa ukampa mahari yake ni qintar. Akamwambia Umar, qintari ni nini? Qintar ni kanzun la hisaba la, ni banki ambayo huwezi kuifanyia hata hesabu yake, ni mali mingi. Ukisema ni 10 million dollar bado, ukisema ni 1000 million dollar bado, ukisema ni 10,000 million dollar bado. Hiyo ni kintwari yote. Hakuna kipimo maalumu cha mahari ya nani? Ya mwanamke. Ni kulingana na uwezo wako utakavyoweza kumpa. Mwanamke amkabili Sayyidina Umar, amwambia ayutina Allah wa yamnauna Umar. Kwa hivyo ulatul umur, viongozi wakati wanapofanya makosa waziwazi kwa kawaidi za Kiislamu unafaa kuambia. Asema al-Imamu Nawawi, fa ankiru alaihim, wapingeni. Ni kawaidi za Uislamu. Ndio leo maandamano kila mahali, ndio leo maandamano kila mahali, kujapingana ile na Uislamu. Ikiwa kuna munkaru muhaqqaqa, munkaru uliokuwa una uhakika, watu wajua kweli hapa sisi twadhulumika, hii ni maasi yanayofanyika, fa ankiru alaihim waqulu alhaqa haythu ma kuntum. Asema al-Imamu an-Nawawi, semeni haki popote mtakapokuwa. Manake mafikia mahali mkiangalia zile message zenu hamuwezi kuzitoa. Kuna mwingine anaweza kwenda kwa ofisi ya ule kiongozi akamwambia A B C D, kwa sababu yeye anao njia ya kufika kwenye ile ofisi. Lakini kuna wengine hatuwezi mfikia yule kiongozi kumwambia yale yetu A B C D. Sasa tutafute zile mbinu namna gani tutamfikishia ile message yetu. Ndio watu wanaunga thaurat. Hizi thaurat zinazofanyika kidemokrasia zimekubalika, na Kiislamu pia kukiwa kuna haja na njia za kuwa zimekubalika pia zimekubalika, kwa sababu ni namna ya kumfikishia ujumbe yule ambaye amekuwa katika utawala kama huu. Kama maneno haya anayosema al-Imam Nawawi, Na kawaid alislam zipo wazi. Tayib. Kwa hiyo katika wasia wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasia wa sita asema wala tafrur min az-zahafi, wala msikimbie katika vita. Wasia wangapi hayo? Wa sita katika hadithi ya Abi Darda, wala tafrur min az-zahafi, wala msikimbie katika nini? Katika vita. Wa in halakta wa farra ashabu, hata kama utauliwa, hata kama utauliwa katika vita usikimbie. Wa farra ashabuka, na kikundi kilichokuwa nacho kimekimbia, lakini wewe usifanyeje? Ufai ukimbia katika vita. Hizi ni katika recommendation au katika condition za kijeshi, jeshi la Kiislamu. Hufai kukimbia nini? Vita. Na ni wakati gani unapofai kukimbia vita? Ni wakati wote? La, kuna ahkamu. So ni wakati vita vitakapokuwa kwako ni fardhu ain. Vita huwa ni fardhu kifaya, jihadi, na mara nyingine jihadi huwa ni fardhu ain. Sasa ikiwa ni fardhu ain, hufai kukimbia. Ulama wameyasema haya katika vitabu. Fardhu ain inakuwa mara ngapi katika sampuli mbili? Fardhu ain jihadi inakuwa katika sampuli mbili. Sampuli ya kwanza ni al-khattu difaa. Ukifika wewe Muislamu, jihadi imesimama na uko katika khattu difaa. Khattu difai ni kwamba uko mjini kwako, makafiri mushrikuna wametoka watokapo, wamekuja kuwavamia ndani ya mji wenu, hufai kukimbia, lazima usimame khattu difaa kwa kunachoweza, kama ni jiwe, kama ni fimbo, usimame na wewe ujitetee, lazima ufanye khattu difaa. Tuko pamoja? Sasa hapa hufai kukimbia, lazima ujitetee. Hii ni fardhu ain wakati huu, ikiwa wewe umekuja kuvamiwa kwenu. Fardhu ain ya pili ni wakati uko katika uwanja wa vita, jeshi limetoka na mmesonga mpaka kwenye uwanja wa vita, mko uwanjani sasa, vita vimeanza, hufai kukimbia pale. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haya ndo ameyasema katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu idha laqitumul ladhina kafaru zahfan fala tuwalluhumul adbar wa man yuwallihim duburahum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, enyi waumini, mtakapokutana na wale ambao kwamba ni makafiri katika vita, fala tuwalluhumul adbar, msiwakimbie. Ikiwa vita vyenyewe ni fardhu ain, ikiwa imekuwa ni fardhu ain, hufai kukimbia, isipokuwa Mwenyezi Mungu akaita sina illa mutaharrifan likitali au mutahayizan ila fi'atin. Mwenyezi Mungu akaleta vitu viwili, illa mutaharrifan likitali, isipokuwa mtu aweza kukimbia ikiwa anapanga tactics za kivita, kwamba wacha nimuonyeshe huyu amenishinda mimi nimkimbie, akizubaa nirudie, nifanyeje? Nimchape, nimvamie, nimmalize, niweze kumshinda mimi badala ya kumshinda yeye. Ikiwa ni tactics ya kivita unatumia ukakimbia kidesign ya kinamna hiyo, inaruhusiwa. Hujaona katika clip wewe za hawa wanao act za kutekesha ama mkweli, saa nyingine jamaa uko tayari ampige ule arudi nyuma, ajifanya ogopa, ajifanya ogopa, ajifanya ogopa, akishtuka amemvizia chini moja. Hizi ni tactics ambazo katika Uislamu zimeruhusiwa kutumia mbinu kama hizi, ukiwa katikati ya uwanja ukakimbia, illa mutaharrifan liqital au mutahayizan ila fi'a, au ukakimbia hapa ukaenda ukajiunga na kundi lingine, kwa sababu vita kwa wakati ule si vya sasa vya kurushana mabomu juu juu, alowemo na aso kuwemo. Vita hivi ni vita vya kidhulma tupu. Hizi si vita, hii ni dhulma inayofanyika, sababu katika vita vya Kiislamu hufai kumuua mtu mzima, hufai kumuua mwanamke, hufai kumuua mgonjwa kiwete, hufai kumuua mtoto mdogo. Sasa katika vita vinavyoendelea sasa hii si vita, ni mauaji wazi, mauaji bila kubagua, mtu mzima, mwanamke, mtoto mdogo, kama tunavyoyaona katika ulimwengu.
Mauaji matupu katika uwanja wa vita. System za kivita ukisoma katika Khalid bin Walid namna alivyopigana, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna alivyopigana katika Badri, katika Uhud, alikuwa akizigawanya kataib. Akigawanya nini? Kataib, zile zikundi za vita. Wewe utashika upande wa Maimana, wewe utashika upande wa Maisara, wewe utasimama upande wa katikati, wewe utasimama nyuma ya aliye katikati. Hawa wakiingia wapambana huku, na hawa wakiingia wapambana upande huu, na hawa waingie katikati, na hawa wapa nguvu. Basi utakuta vile vita vikitangamana kiasi ya vita paka kufika vimetangamana, mchezo umefanyaje? Mchezo umeisha. Nafikiri tukizungumza kwa uwanja wa mpira, namna zile timu za mpira zinavyopanga zile system ya kucheza ule mpira, nafikiri hapa tutaeleweka. Kwenye vita hivyo hivyo, system ni hizo hizo. Kwenye vita system ni hivyo hivyo. Sasa utakapokuona kataibi yako iliyoko yamini au kataibi iliyoko yasar, tumelemewa, tumeshindwa, waweza ukakimbia kule ukaja ukajiunga na kataibi nyingine ili kupata nguvu au ili kuwasaidia, hapo imeruhusiwa. Au mutahayizan ila fia, au mwenye kujiunga na kundi lingine kwa namna hiyo imeruhusiwa. Mwenyezi Mungu asema waman yuwallihim yawmaidhin dubra, na yule atakayekimbia katika vita mapambano ya Waislamu na wasoko Waislamu, fakad baa bighadabin min Allah, huyu ameingia katika hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ma'wahu jahannam, Mwenyezi Mungu asema na mashukio yake ni nini? Ni motoni. Ni makosa kabisa, na ndio wasia wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasia wa sita, wala tafrur min az-zahafi, wala usikimbie nini? Usikimbie vita. Wasia wa saba, wa anfiq min tawlika ala ahlika, toa kwa vipewa vako. Wasia huu Mtume atuambia vile ulivyopewa vipewa wape watu wako. Anatukataza na ubakhili. Tena Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam akatumia ala ahlika, wape watu wako. Na katika lugha nyingine ahli ni mke. Na wanazuoni wametafsiri hapa mwenye kupewa vile vipewa ni mke. Si vibaya ukampa mkeo gari, ukampa mkeo nyumba, ukampa mkeo ploti, ukampa madamu unao. Angalia Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumia nini neno taul? Taulan wal ghina wal fadlu wal yusru. Unazoona ametafsiri at-taul al-ghina ni kuwa uko nacho, al-fadlu kilichozidi katika matumizi yako na mapato yako, al-ghina ni kwamba wewe unacho, kisha wal yusru umekundukiwa. Sasa kile unao uwezo wa kumpa mtu wako au mke wako au jamaa yako, mpe. Ni wasia aliotupatia nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akabaki hapo hapo wasia wa nane katika familia, akasema wala tarfa asaka ala ahlika, usiinue fimbo yako, ukali wako, ujabari wako, nguvu zako ukazionyesha katika familia yako. Ukawa unaonyesha mkeo, mkeo ndo akawa namba 1, hana raha katika jamii. Watu wako ukiingia nyumbani, wewe ndo umeingia kama simba, kila mmoja atafuta kipembe cha kujificha. Wala tarfa asaka ala ahlika. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam wasia wa tisa akamalizia akisema wa akhifuhum fillah, watu wako wa nyumbani waelekeze kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wafundishe takwa, wafundishe namna ya kumwogopa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa akhifuhum fillah, kama ni mkeo amekuwa hasikii, amekuwa na matatizo, amekuwa na mambo ambayo kwamba hayapendezi, basi wewe mregeshe katika mafunzo ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umfundishe kumwogopa Mwenyezi Mungu. Mwambie mke wangu, wewe ni mwanamke mzuri, mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam amekubashiria pepo wewe mke wangu, anapokuambia idha sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hasanat farjaha wa ata'at zawjaha bas dakhalatil janna min ayyi babin sha'at. Tunawapa watu wa nyumbani Mafunzo ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naona wakati umeisha na nyasia zote 9 tumeweza kuzimaliza inshallah taala. Ja'alani Allah wa iyyakum min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يضحى حزينا على زلاته قلقا كئيبا.
Mashallah ustadh, kama kuna suala moja Bismillah.
أنا العبد الذي كسب الذنوب وصدته الأماني أن يتوبا.
Ahsantum wa jazakumullahu khairan.
أنا العبد الذي أضحى حزينا على زلاته قلقا كئيبا.
أنا العبد الذي سطرت عليه صحائف.